Bwana, mambo vipi? Naitwa Mr. House Decoration bwana. Hii site kama mnaikumbuka vizuri ni site ambayo tulikuta ni nyumba, tulizikuta nyumba mbili, hii na hii. Kwa bahati nzuri hii ilikuwa ishafanywa baadhi ya finishing, kwa mimi nikakabidhiwa hii. Mwenyewe huyu hayupo Bongo, na kitu ambacho nilikuja kukifanya hapa, nilikuja kuipaua kwa mfumo wa hidden, sababu hii nyumba ilikuwa ina ndani na kreki nyingi kama mnakumbuka, video yake ipo, lakini nilihusika kwenye swala zima la kuipaua, alafu nikaweka na grill, umeona bwana, na nilikaa kwa muda mrefu kidogo. Sasa kwa sasa hivi hii nyumba imefika wakati wa kuifanyia finishing. Kwa hiyo kwenye hii nyumba sasa hivi tunaenda kuifanyia finishing ambayo tumeanza kuweka kufunga blundering. Umeona bwana, tumeanza kuweka mfumo wa blundering. Mbao za blundering ndio hizo hapo, na blundering yetu kwa mfano chumba hiki hapa tayari imeshapigwa, umeona. Alafu sebuleni hapa kuna ua ambalo litakalokuwa lina step kama ambavyo mnavyotuelewa, lakini pia chumba hiki hapa ambacho kina master na chenyewe ndio tunaendelea nacho. Alafu kuna jiko hili huko. Ni nyumba ambayo sijaijenga mimi, nilikuta nyumba fulani ambayo ina makosa makosa sana. Naona kuna crack ya kutosha kwa sababu ya mfumo ambao mtu ambaye alianza kuzijenga hizi nyumba. Hata ule mlango sijaweka mimi pia, ule mlango nimeukuta mimi. Kilichohusika hapa ni hizi grill tu ndio nilifanikiwa kuweka mimi. Umeona bwana? Lakini kwa sasa hivi tupo kwenye hatua ya kuanza kuifanyia finishing yangu rasmi. Kwa hiyo tuendelee kuifuatilia hii video, japo hii nyumba ina marekebisho kidogo kwa humu ndani. Kuna baadhi ya vitu nitavirekebisha rekebisha, lakini kwa sasa hivi tupo kwenye hatua hii na soon itaanza kubadilika na kuwa na muonekano wa tofauti kabisa na hapa ambapo unavyoona. Kitu ambacho nilikuja na nikasema ni kwamba hii nyumba imejengwa chini sana, lakini hii nyumba ukiitizama, naweza nikakuonyesha mdau wangu, sababu wa watu ambao tunawapa dhamana ni watu ambao inabidi wawe makini. Ukitizama hii nyumba msingi wake ndio ule pale, umeona? Msingi ndio huu hapa. Lakini hii nyumba ukiitizama ubora wake kwenye swala zima la foundation ni mdogo, na ndio maana unaona kuna crack za kutosha, ila tutapambana nazo, tutaweka waya mesha. Tutakapofika kwenye zoezi la kupiga plaster, kuna vitu ambavyo tutavifanya kwenye hii nyumba ambavyo vitafanya kidogo iweze kuwa bora na iwe na muonekano wa kipekee. Lakini kwenye swala zima la kupaua nilihusika na mimi nikasuggest kwamba hii nyumba maji yamwage upande mmoja, na ukitizama pembeni pote nadhani unaona kuna mvua nyingi zimenyesha, lakini na pale bado sijafanya finishing ya sheet cover, lakini hakuna sehemu ambayo inavuja. Na hapa tunavyozungumza kuna mvua za kutosha sana zinaendelea, lakini hakuna mvua ambayo inavuja. Nadhani unaisikia mvua hiyo. Hamna mvua kabisa, na bado sijaweka sheet cover. Ile ni tofali ambayo tu imenyonya maji, lakini ile mvua ya moja kwa moja, na pale bado sijafanya finishing kwa juu ya sheet cover. Kwa hiyo unaona ni namna gani ambavyo tunaweza kuzidhibiti vizuri hizi nyumba. Unaona ubavuni, pembeni kote hakuna mvua ambayo inapita, na mvua inapiga kweli kweli, nadhani unaiona hiyo hapo. Naisikia hiyo. Unaona kitu hicho? Unaona kitu hicho? Kwa hiyo tuendelee kunifuatilia ili uweze kujionea mambo mbalimbali kuhusiana na hii site ambavyo itakavyokuwa. Naitwa Mr. House Decoration. Don't forget to subscribe.